Jizọs, aka m dị n'elu Jizọs, ikpere m dị n'ala.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Wewe ambao unanifuatilia kwenye channel hii. Nafikiri channel hii endelea kufuatilia somo kila linapokuwa linatumwa. Naamini kabisa kwamba kuna ukombozi mkubwa sana kwa ajili yako. Katika somo hili utajifunza mambo mengi sana, na endapo utaamua kuyafanyia kazi yale yote ambayo nakufundisha, utakuja kushuhudia mwenyewe siku moja Mungu amekupa neema, umepita katika changamoto ambazo umekutana nazo miaka mingi. Leo somo ambalo nalileta mbele yako ni kupigana na roho zinazotesa wanadamu duniani. Roho ambazo zinatesa wanadamu duniani zipo, na shetani amegawa makundi ya majeshi yake ili kuweza kushindana na mwanadamu. Lakini leo utaona anaelezea sana, je, majeshi ya aina tatu makubwa ambayo yanapigana na mwanadamu duniani, ambayo yamejikita na yamejitengenezea ngome. Nataka usijue ngome tatu kubwa ambazo zinamtaabisha mwanadamu hapa duniani, na ukiweza kupambana ukashinda katika ngome hizi, ukaziadabisha na kuzishusha chini ya miguu yako, utamiliki sawasawa na Mungu alivyokuwa amekusudia katika ulimwengu huu. Sasa kuna ngome tatu ambazo zinapambana na mwanadamu duniani. Ngome ya kwanza ni ngome ya anga. Angani, unapoona anga, kuna ngome ziko angani ambazo zinapambana na mwanadamu kumtaabisha katika ulimwengu huu ili asiyafurahie maisha. Leo unaona kabisa kwamba mwanadamu anachukua jukumu la kujiua, mwanadamu anachukua jukumu la kumuua mwenzake. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea hapa duniani, lakini nataka nikwambie wafalme wa anga wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Lakini pia nitakufundisha jeshi linalopambana na wewe katika nchi. Kwenye nchi ambayo unatembea kuna jeshi ambalo linapambana. Nimekwambia la kwanza ni angani, la pili liko katika nchi, lakini liko jeshi la tatu liko kwenye maji, ambalo na lenyewe linapambana sana. Na hili jeshi la kwenye maji ndio tumeona kabisa linaleta uharibifu mkubwa kuliko hapa duniani. Limewatesa watu wengi sana, limewasumbua watu wengi sana, lakini nataka nikwambie tu Mungu ameleta ufunuo huu ili uweze kushinda vita hivi utakapokabiliana navyo sawasawa na yale ambayo nitakuwa nimekuelekeza. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, ambayo tunasema ndio kitabu cha uumbaji. Sikiliza Mungu anaposema pale, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Angalia, anataka utawale bahari. Anapozungumzia samaki wa baharini, hii ni lugha, lakini anazungumzia utajiri wote ambao ameuweka kwenye bahari. Inatakiwa sisi tutawale. Kisayansi nafikiri ukiangalia mafuta yanapatikana baharini, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye bahari, kwenye maji. Lakini anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Ameanza kwenye maji, anataka tutawale kwenye maji, lakini pia anatoka kwenye maji anasema tukatawale ndege wa angani. Alafu anasema na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tumepewa mamlaka ya kutawala kwenye maji, kutawala kwenye anga, kutawala nchi. Unapoona kuna vitu vinakusumbua, ni kwamba unakandamizwa kwenye himaya ya utawala, lakini Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kutawala. Sasa naomba unifuatilie vizuri ninapoanza kulifunua hili fundisho langu, na naamini kabisa litakusaidia na utavuka pale ambapo ulikuwa umekwama miaka mingi. Zaburi sura ya 8, mtunzi wa Zaburi ile sura ya 8 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 8, angalia anaposema, anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote, na ng'ombe wote pia, na wanyama wa kondeni, na ndege wa angani, na samaki wa baharini, na kila kipitacho chini ya bahari. Yaani nataka nikwambie ndugu yangu, Dhambi ndio ilitutenganisha na hivi vitu ambavyo Mungu alikuwa ametupa tuvimiliki na kuvitawala. Lakini kupitia Kristo Yesu, ufalme wa mbingu wa Mungu umekuja ndani yetu. Sasa inatakiwa hivi vitu tuvitiishe na tuvimiliki. Na kupitia andiko hili nataka na wewe pale ambako ulikwama, neema ya Mungu ipenye, iingie, kusaidie ili uweze kumiliki anga, kumiliki maji, kumiliki nchi, kumiliki kitu chochote kilichoko angani, ardhini na baharini, na utiishe na kutawala, na utaifurahia dunia na maisha kwa ujumla. Sasa nataka uangalie, maji ni silaha kubwa sana kwa Ibilisi, yafaa idhibitiwe sana. Yaani shetani kama kaweka mabomu yake, mitego yake kwenye maji, amewaonea watu wengi sana kupitia nini? Kupitia maji. Sasa naomba unisikilize mimi, Mungu alinipa ufunuo huu na nilifanyia kazi na nimeona kuna mahali navuka na ushindi wa Mungu unakuja. Sasa unaona maji ni eneo ambalo shetani ameweza kuweka silaha zake kule ndani ili kuweza kupambana na kumfanya mwanadamu aweze kuteseka katika ulimwengu huu. Lakini nataka uangalie tena. Kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya kwanza mstari wa 2 na 3. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Angalia Mungu alipoanza uumbaji. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Hebu angalia, dunia ilikuwa ukiwa. Tunapozungumzia ukiwa, tunazungumzia giza. Hakuna kitu, hakuna rutuba, hakuna kinachozalika, yaani hakuna jambo lolote wala hakuna mwanadamu anaishi. Palikuwa ukiwa, lakini Roho wa Mungu alikuwa ametuama, amekaa juu ya uso wa maji. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho, Roho alikuwa anakifanya. Nataka tuangalie yote pamoja. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Ili tupate, unaona Mungu aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa unaona uumbaji, Mungu alianzia pale. Mungu yuko mbinguni, lakini ukiwa ulioko duniani, Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa nini? Uso wa maji. Nataka ujue kabisa kwamba kwenye maji kuna silaha kali sana ambazo shetani anazitumia kumpambana na mwanadamu. Sasa nataka nikufundishe ili uweze kupata mpenyo, kupiga vita vyako kuvielekeza kwenye maji. Yaani nitakufundisha hatua kwa hatua, na wewe uingie kwenye maombi. Anza kushambulia ngome zilizoko kwenye maji, alafu kitoka hama, anza kushambulia ngome zilizoko angani, alafu anza kuzishambulia ngome zilizoko katika nini? Katika nchi. Lakini angalia Mathayo ambao sasa huyu ni Yesu Kristo. Tuliangalia kwenye Agano la Kale ambako Yesu Kristo alikuwa bado hajadhihirika na kuja ulimwenguni. Sasa ninakuleta kwenye Agano Jipya. Angalia Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Mstari wa 16 anasema watu wale waliokaa katika giza, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Kuna vitu nataka uangalie ndugu mpendwa, anapozungumzia maji, unaona hata Yesu, Mungu uumbaji wake alianza kudhibiti maji. Roho wa Mungu alikaa juu ya uso wa maji, alidhibiti. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye maji, kwa hiyo Roho wa Bwana alikuja kudhibiti. Unaona, ndipo Mungu akasema uumbaji ukaendelea. Roho Mtakatifu na yeye Yesu Kristo anapokuja sasa duniani, unamuona anaanza ukombozi wa kwanza kando kando ya maji. Anasema nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani. Alafu anasema Galilaya mataifa, watu wale waliokaa katika giza. Nataka nikwambie kitu kimoja, hebu fanya utafiti wako mwenyewe binafsi. Angalia mabaharia, angalia watu wengi wanaokaa pembezoni mwa maji. Hebu chunguza elimu zao, hebu chunguza maisha yao, hebu chunguza namna jinsi walivyo. Angalia uovu unaofanyika. Nataka nikwambie roho chafu nyingi zinazowavaa wanadamu zinatoka kwenye maji. Hata wewe saa nyingine unaweza ukawa umekwama kwa sababu roho za maji zimekushambulia vya kutosha. Sasa tutazifunua hizo roho za maji baadaye, nitakupa mbinu za kuweza Kushindana nazo. Angalia, anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Angalia, huyu malaika ameshuka kutoka mbinguni, lakini anasema amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo ya moto. Mstari wa pili anasema na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Naye yule malaika aliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Angalia sasa uumbaji Mungu anafanya kazi. Huyu malaika ameshuka kutoka mbinguni, lakini mguu wake mmoja amekanyaga maji. Katika ulimwengu wa roho alikuwa anadhibiti zile roho za maji, alafu mguu mwingine amekanyaga nchi. Mapepo yote yanayokuwa yanaleta taabu kwenye nchi yamedhibitiwa, yako chini ya mguu wake. Alafu mkono wake ameshika nini? Ameshika wingu. Sasa utaona kabisa malaika huyu alikuwa amekuja anatufunulia yale ambayo shetani amejipanga nayo. Nataka nikwambie hivi, kuna roho ziko kwenye maji. Baadaye nitakufunulia na nitakupa mbinu za kupambana na hizo roho zilivyo. Nataka ujue pale kazi kubwa za roho za maji zinapofanya kazi kwenye maisha yetu binafsi. Roho za maji husababisha utumwa na mateso endelevu ya mwanadamu. Yaani roho za maji zinaleta utumwa. Unaona watu wanasumbuliwa na ndoto za majini mahaba, hizi zote ni roho za maji. Watu wanasumbuliwa na umaskini, uteka wa fikra, hizi zote ni roho za maji. Angalia ili ujue namna ambavyo roho za maji zilifanya kazi. Nitaanza kuchambua roho za maji peke yake, alafu siku nyingine Mungu anipe neema nikuchambulie roho zinazotawala nchi, alafu na roho zinazotawala anga. Najua Bwana atakuwa amenitumia kwa makusudi yake. Angalia, Farao alikuwa ni roho ya maji. Farao tunamuona ni mwanadamu, ni mtu katika mwili, lakini Farao katika ulimwengu wa roho alikuwa ni pepo na ni roho ya maji. Angalia Mungu anavyosema hapa katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao. Angalia atoka aende majini, kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Mungu anamwambia Musa, nenda asubuhi na mapema. Farao anaenda kwenye maji. Kufanyaje kwenye maji? Pale kwenye maji ni mto Naili, ndipo kulikuwa kuna madhabahu ya ile miungu ya kifarao. Ndipo mahali ambako wanakwenda kutoa kafara, ndipo mahali ambako wanaenda kupata taarifa, ndipo mahali ambako wanaenda kupata nguvu za kipepo ili waweze kuzitumikia. Sasa Mungu anamwambia Musa anakwenda majini, na ilikuwa ni desturi yake, alfajiri na mapema lazima aende pale kwenye madhabahu, yamkini akatoe sadaka, yamkini akaabudu, ili aweze kupata nguvu ya kuweza kupata nini? Uongozi. Utajiuliza kwa nini nasema Farao alikuwa sio mwanadamu. Tutaangalia maandiko yenyewe yanafunua Farao alikuwa ni nani. Lakini angalia hapa, Farao alikuwa ni roho ya maji. Kutoka 8 sura 20, Kutoka sura ya 8 mstari wa 20 anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao, angalia atoka aende majini, kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Yaani alikuwa anajua kabisa ile nguvu inayosababisha Farao kuwazuia wana wa Israeli inatoka kwenye nini? Inatoka kwenye maji. Sasa Mungu anamwambia nenda pale pale, kutana naye, mwambie awape watu wangu nini? Watu wangu ruhusa. Sasa nataka niwaambie Farao ni roho ya maji. Ezekieli anatuambia vizuri 29 mstari wa 2 na wa 3. Anasema hivi, Ezekieli 22, Ezekieli sura 29 mstari wa 2 na wa 3. Anasema, mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao mfalme wa Misri, ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye katika mito yake. Angalia, tunamuona Farao ni mwanadamu, lakini Biblia imefunua akasema joka kubwa aoteaye katika mito yake. Ina maana kwenye mto Naili ndio ilikuwa madhabahu ya lile joka. Farao ndo anajiconnect na lile joka. Nataka nikwambie mwanadamu, elewa kitu kimoja. Mtu ni nani? Mtu ni roho anayekaa ndani ya jumba la udongo ambalo linaitwa mwili.
Yaani huyu anayeongea na wewe ndiye mtu ambaye sasa wakitengana na mwili ndio tunasema kwamba huyu mtu amefanyaje? Amekufa. Sasa Farao nje alikuwa ni mwanadamu, lakini ndani alikuwa joka. Tunaona wengi wa Musa alimuona kama mfalme wa Misri, Musa alimuona kama mwanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho Ezekiel anasema hivi, joka anasema mfalme mwanadamu, elekeza uso wako juu ya Farao. Anamwambia mwanadamu, elekeza uso wako juu ya nani? Ya Farao. Kwa lugha nyingine, Farao sio nani? Sio mwanadamu. Mfalme wa Misri. Huyo Farao ni mfalme wa Misri. Ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aoteaye katika mito yake, aliyesema mto wangu ni wangu mwenyewe, nami nimeufanya kwa ajili ya nafsi yangu. Unaona, huyu Farao katika ulimwengu wa roho, unaona ni joka linalokaa pale mto Nile. Lengo lake ni nini? Tutaangalia pale mbele. Kuwazuia watu wa Mungu wasiende mbele, kuwazuia wana wa Mungu wasifanikiwe kwenye maisha yao. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, ziko roho ambazo zinapingana na wewe katika ulimwengu wa roho ili kuweza kukufanya usishinde nini? Usishinde vita. Sasa hebu tuendelee kuangalia zaidi. Mungu anaachilia ukombozi kupitia roho za nini? Roho za maji. Roho za maji zimechelewesha watu wengi mno hapa duniani. Tumepambana sana, tumepigana sana. Nimesema leo nataka nikufundishe eneo moja tu, uelekeze vita vyako kwenye roho na nini? Roho za maji. Farao kilichomsababisha kuwashinda Israeli ni kwa sababu kulikuwa kuna nguvu inayotoka kwenye maji na alikuwa anaitolea sadaka. Hata Musa wakati wa kuzaliwa kwake, tangazo katika ulimwengu wa roho lilitoka na likatolewa mwilini ili watoto wa kiume wanaozaliwa wauawe. Lakini nataka uangalie kama Farao ni roho ya maji. Ukiangalia kwenye Ezekiel 32 mstari wa 2 pale utasoma mwenyewe, mimi nitaendelea mbele kidogo. Lakini angalia pia Ayubu sura ya 3 mstari wa 8. Ayubu ndiye anadhihirisha, anasema hivi, na waulaani hao waulaanio mchana, waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Sasa nataka nikwambie, kiumbe ambaye alikuwa anapewa sadaka, ambaye anakaa kwenye maji, anatawala kwenye maji, ni joka ambaye anaitwa Lewiathani. Lewiathani ni joka kubwa ambalo lenyewe Biblia inasema ni joka linalokwenda kwa kasi, lenyewe linakaa kwenye maji na ni pepo kamili ambalo liliweza kumsababisha Farao kupata nguvu ya kuwazuia wana wa Israeli. Roho za maji zina kazi maalumu ambazo zinafanya. Angalia Zaburi sura ya 74 mstari wa 12 mpaka wa 14. Angalia Biblia inasema hivi, lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati yake, katikati ya nchi. Mstari wa 13, wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu wa jangwani. Angalia, sisi tunajifunza Musa alipasua bahari ya Shamu. Sasa naona nikwambie, kuna kitendo ambacho kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Unaona, wakati Musa anatokewa na Mungu, kuna majibizano yalijitokeza kati ya Musa na Mungu. Mungu anamwambia Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo. Umeelewa? Lakini bado Musa moyo wake haukuwa umeridhika. Hakuwa umeridhika kwenda Misri kama alivyokuwa amepewa agizo na Mungu. Alijitetea kwa namna nyingi sana, hata ikabidi Mungu afanye ishara na Musa pale pale. Akamwambia itupe fimbo yako chini. Alipoitupa ile fimbo chini, ile fimbo ikageuka ikawa nini? Ikawa joka. Alafu ishara ya pili akamwambia weka mkono wako kwenye kwapa. Alipoweka kutoa ukawa na ukoma. Musa alipoanza kulia na kulalamika, akamwambia urudishe mkono, ukawa umefanyaje? Umetakasika. Sasa nataka nikwambie hivi, unaona Musa alipasua bahari ya Shamu kwa fimbo. Biblia inasema hivi, aliyapiga maji yakagawanyika. Lakini nataka nikwambie hivi, Zaburi anaizungumzia katika ulimwengu wa roho. Sisi tumefundishwa na tumeona lile katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni kitu gani kilifanyika?